Vos FM.
Jina langu naitwa Ummi Saidi. Kwa kweli wazazi tunaomba tukatae, tunaomba mkatae vitendo vya ukatili, kwa sababu sisi ni watoto, tuna malengo yetu na inabidi tuyafikie. Hivyo mkiwa mna imani za kishirikina, kwa sasa watu wengi wanaamini kuwa viungo vya mwili wa albino ndivyo vinamfanya mtu awe tajiri. Kiukweli hivyo watu wanavyofikiria ni uongo, tena hasa ni uongo mkubwa, kwa sababu wanakuwa tena ni dhambi kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoa nafsi za mtu asiye na hatia. Unamkuta mtoto ni mdogo, ni albino, lakini wanaamini kwa akimuua watapata utajiri, huenda labda akawa na hela nyingi. Badala ya kufanya kazi yake lake inamtuma kwenda kwenye mauaji. Hivyo wazazi tunaomba mtutetee sisi watoto, haki zetu inabidi tuzipate kwa kweli. Elimu, Mtume amesema elimu tusome watoto, na haswa tusome elimu au kitabu cha Allah, Quran Karim. Cha kwanza kusoma ni tusome elimu ya dini, Quran, kisha tutafuatia kusoma elimu za kawaida ama elimu ya dunia. Pia wazazi tunaomba, mimi narudia tena kuomba kama mtoto, tena mtoto wa kike au binti wa kike, ninaomba kwa sasa hadi baba anaweza akamfanyia ukatili wa kijinsia binti yake. Tunaomba mama, kama upo nyumbani au baba, komesha, kataza, kwa sababu sasa hivi hamna mtu wa kumwamini, hatutaki kumwamini yoyote, hata kama ni mama yako, ni baba yako, ni kaka yako, hutakiwi kumwamini. Na pia hata kama kufanyia kitendo kibaya, inabidi useme mapema ili kikomeshwe haraka na kwa ufasaha zaidi. Na pia tunawashukuru, na pia tunaomba muendelee kutangaza ili watoto wa kike au watoto wote kwa ujumla waendelee kupata haki zao.
Tuambie wewe kama balozi wa watoto, pengine umepewa nafasi hiyo, hebu watetee watoto wenzio, serikali ifanye nini?
Kwa jina naitwa Saidi Jailani Isa. Mimi naomba sana watoto sasa hivi kwanza wafundishwe kuhusu dini. Watu wengi wamekosa mafunzo ya kidini kutokana na wazazi wao wenyewe. Wengi wanaosoma unakuta hana elimu kuhusu Mungu wake, unakuwa hana hofu kuhusu Mungu wake, unakuta mzazi amemkosesha elimu mtoto yule mpaka inapelekea mtoto anapokuwa katika maadili yake amekuwa katika maadili ambayo sio ya kujistiri. Kwa unakuta anaanza kuwa ni kishawishi kikubwa kwa nani, kwa mtu mwingine kushawishika kumfanyia kitu kibaya, kwa mfano ubakaji, kutokana na yeye kukosa elimu ya kwa mfano madrasa au kama ni wa dini nyingine, yale maadili hajafundishwa maadili ya kidini. Hivyo anakuwa amekulia kutokana na utandawazi wetu, amejifunza mambo mengi akiwa utotoni. Kwa hiyo unakuta hadi anakuwa mkubwa, anakuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili ndani yake. Hivyo inapelekea kupoteza uelekeo wake.
Vos FM.